E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna story tena nyingine hapa imeweza kuibuka na hii ni inamhusu Diamond Platnumz, mwanadada Zuchu pamoja na huyu mrembo kutoka Nigeria ambaye anaitwa Roseline Afije. Unaona bwana, ambaye huyu mrembo bwana inadaiwa kwamba huenda wakawa wanatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Ukiachilia mbali na yule binti mwingine ambaye anaitwa Diana Eneje ambaye issue zilikuwa ni nyingi na video na vitu kama hivyo. Kuna huyu sasa mwingine tena anaitwa Roseline Afije ambaye huyu binti kwenye mitandao ya kijamii huko jina lake anatumia kama Liquorose. Unaona bwana, lakini jina lake anaitwa Roseline Afije. Sasa huyu binti amehusishwa pia kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz kwa ushahidi kwamba kwanza walikuwa na ukaribu sana, ukiachilia mbali na Diana Eneje, walikuwa na ukaribu sana na Diamond Platnumz siku ile ya harusi ya Jux, lakini pia Liquorose pamoja na Diamond wamejifollow kwenye mitandao yao ya kijamii. Diamond kamfollow huyu binti na mrembo pia akamfollow Diamond Platnumz, kwa wamejifollow wote. Sasa hapa ripota anasema bloga mbalimbali nchini Nigeria zimekuwa zikitoa taarifa kuwa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mwanadada Roseline Afije maarufu kama Liquorose huenda wakawa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hii ni baada ya ukaribu wao uliopitiliza kwenye harusi ya Priscilla na Jux iliyofanyika nchini humo. Roseline Afije Liquorose ni socialite maarufu sana nchini Nigeria, lakini pia ni mshiriki wa Big Brother Nigeria Season 6. Liquorose amekuwa akihusishwa sana kutoka kimapenzi na star wa Nigeria ambaye anaitwa Adeoluwa Okusaga ambaye anajulikana kama Saga kabla ya Diamond Platnumz. Unaona bwana, sasa kamalizia kwa kusema kwamba usisahau kuwa Diamond Platnumz pamoja na Roseline Afije wote wamejifollow kwenye mitandao ya kijamii hasa huku Instagram. Kitu ambacho hapa kimeibua maoni mengi, kila mmoja akizungumza lake na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa anasema sasa kwa nini akisiwepo kwa mtoto mkali kama yule? Kwamba sasa kwa nini akisiwepo kwa mtoto mkali kama yule? Labda Simba awe mzembe ashindwe kujieleza. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, mtu akionekana na mtu akiongea au kusimama pamoja basi wanakuwa ni wapenzi. Kwa nini kama sio, kwa nini wasio marafiki tu? Yes, tunajua Diamond Platnumz anapenda wanawake sana, lakini Watanzania jamani, mmezidi, maana kila mtakapomuona na mtu basi mnasema ni mpenzi wake. Kwa sababu kwamba sio Diana Eneje tena, ili mradi tu Zuchu jamani aumie, ndiyo furaha yenu. Kwa hiyo kila mwanamke huko Nigeria ni wa Diamond Platnumz. Lo, mmezidi jamani.